الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فقد أخرج الإمام البخاري رحمه الله تعالى محمد ابن إسماعيل ابن إبراهيم ابن المغيرة ابن البردزبة الجعفي البخاري مولاهم. أكسم الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا عبيد الله بن موسى قال أخبرنا حنظلة ابن أبي سفيان عن عكرمة بن خالد عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان. أيها الناس عباد الله، الإمام البخاري وإسناد yake ameitaja hadithi ya Abdullah bin Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Na Abdullah bin Umar ni miongoni mwa wale masahaba waliokithirisha hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na daraja lake Ibn Umar ni daraja la pili baada ya Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Wanasema المكثرون في رواية الأثر أبو هريرة يليه ابن عمر، وأنس والحبر كالخدري، وجابر وزوجة النبي صلى الله عليه وسلم. Na waliokithirisha wingi wa riwaya za hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kwanza ni Abu Huraira, yalihi Ibn Umar, anafuatiliwa na Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhum, wa Anas wal habru kal Khudri, na Anas ibn Malik wa habru na Abdullah ibn Abbas kal Khudri, ni kama vile Abu Sa'id al-Khudri, wa Jabir wa zawjatu an-nabi. Kwa maana Abu Huraira, kisha Abdullah ibn Umar, kisha Anas ibn Malik, kisha Abdullah ibn Abbas, kisha kadhalik Abu Sa'id al-Khudri, kisha kadhalik Jabir ibn Abdullah al-Ansari, kisha kadhalik zawjatu an-nabi, mke wa Mtume alayhi salatu wassalam. Na hapa anakusudiwa Aisha as-Siddiqa bintu as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Na Abdullah huyu mpokezi wa hadithi hii min al-Abadila, ni miongoni mwa wale masahaba waitwao Abadila, Masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walioitwa kwa jina la Abdullah, wanasema ahlul ilm idadi yao imezidi masahaba 300 wakiitwa Abdullah. Lakini katika hao 300 wako wanne wameshuhurika kwa jina hili la Al-Abadila, abna'u Abbas wa Amr wa Umar, abna'u Abbas wa Amr wa Umar wa ibn az-Zubair hum al-abadilatu al-ghurar. Abna'u Abbas, mtoto wa Abbas ambaye ni Abdullah ibn Abbas, wa Amr, na mtoto wa Amri Abdullah ibn Amri, kadhalika wa Umar, na mtoto wa Umar ambaye ni Abdullah ibn Umar, wa ibn Zubair, na mtoto wa Az-Zubair ambaye ni Abdullah ibn Zubair. Humul abadilatu al-ghurar, hawa ndio abadila. Ya taliban khudh faida. Abna'u Abbas wa Amr wa Umar wa ibn Zubair humul abadilatu al-ghurar. Na Abdullah ibn Umar ni katika abadila ambao walichelewa kufa katika Abdullah wote, walibakia hawa wanne wakaitwa al-abadila, ambao watu Waislamu walifaidika kwa ilmu zao. Abna'u Abbas wa Amr wa Umar wa ibn az-Zubair hum al-abadilatu al-ghurar. Ayuha an-nas ibadallah, anasema Abdullah ibn Umar, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Buniya al-islamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano, ay khamsi da'aim. Na kwenye riwaya ala khamsatin, kwa maana khamsatu arkan. Akataja ya kwanza kwamba ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Nguzo ya kwanza iliyojengewa Uislamu ni shahada, kushahadia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na nguzo nne zilizofuata baada ya hii mabaniyatun ala hadha rukn, nguzo nne zilizobaki katika hadith zimejengwa juu ya nguzo hii ya shahada. Kwa maana hakuna swala kwa asiyekuwa na shahada. Swala imejengwa juu ya nguzo hii ya kwanza ya shahada. Kadhalik hakuna saumu ya Ramadhan kama hakuna shahada. Kadhalik hakuna zaka kama hakuna shahada. Kadhalik hakuna haji kama hakuna shahada. Wanasema ahlul ilm, walihadha badaa biha, na kwa ajili ya msingi huu kwamba hizi ni nguzo tano na hii nguzo moja ni nguzo ya nguzo nne, ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam akaanza na shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Ayuha nnasu ibadallah, shahada hii awwalu wajibin wa akhiru wajibin ala al-abd, wajibu wa kwanza wa mja, wajibu wa kwanza wa mja ni shahada ya kwamba la ilaha illa Allah, shahada ya kwamba Muhammadun rasulullah. Kadhalika akhir wajib, wajibu wake wa mwisho anapoondoka duniani ni shahada hii ya la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah. Na dalili juu ya hilo ni hadith aliyoitaja al-Imam al-Bukhari wa Muslim kutoka katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma kwamba Mtume alayhi salatu wassalam lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman, alipomtuma Muadh ibn Jabal kuelekea Yaman, alimwambia innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, hakika yako Muadh unawaendea watu huko Yaman miongoni mwa watu waliopewa kitabu. Innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, unawaendea watu Yaman katika watu waliopewa kitabu. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, liwe la kwanza ambalo utawalingania kwalo watu wa Yemen shahada kwamba la ilaha illa Allah na Muhammadun Rasulullah. Awwal wajib, huu ndio wajibu wa kwanza kwa kila Muislamu Ahakikishe anaifahamu la ilaha illa Allah, anaielewa la ilaha illa Allah, anafahamu nguzo za la ilaha illa Allah, anafahamu masharti ya la ilaha illa Allah. Ayuha an-nas ibadallah, na wajibu wa mwisho wa mja Muislamu anapotoka katika hii dunia ni la ilaha illa Allah, kama ilivyokuja hadith aliyoitaja al-Imam Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim ibn Wardi al-Qushairi an-Naisaburi alayhi rahmatullahi ta'ala, kutoka katika hadith ya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, kwamba anasema Rasul alayhi salatu wassalam, laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, walaqinisheni wale wanaotoka katika dunia hii, wanaotoka katika hii dunia, wanaokufa miongoni mwenu, mautakum, kwa maana wale ambao wanauendea au wanaiendea hali ya umauti, walakinisheni hao, watamkisheni, watamke la ilaha illa Allah. Kwa hiyo la ilaha illa Allah awwal wajib wa akhir wajibin ala al-abd, walhamdulillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nas ibadallah, shahada ya la ilaha illa Allah ndiyo da'wa ya mitume wa Allah. La ilaha illa Allah hadhihi da'watul mursalin, hii ndiyo da'wa na ulinganizi wa mitume wote. Ma min nabiyin illa wa yad'u ilaiha, hakutumwa nabii yeyote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala illa alilingania kunako la ilaha illa Allah. Anasema Rabbuna jalla fi ulah, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Anasema subhana, na kwa hakika tumetuma katika kila umma, tumewatumia mtume awaambie watu wake, ubudu Allah, mpokesheni Allah, muabuduni Allah, mpokesheni yeye katika ibada, wajtanibu at-taghut, jiepusheni na taghut. Hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Kila nabii Allah anasema walaqad ba'athna fi kulli umma rasula, tumetuma katika kila umma, tumewatumia mtume awaambie watu wake, semeni la ilaha illa Allah, ubudu Allah wajtanibu at-taghut. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kutuhabarisha hili, wadhkur akha 'adin idh anzara qaumahu bil ahqaf wa qad khalat an-nudhuru min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah. Kumbukeni au mkumbuke ewe Muhammadi ndugu wa Ad, mkumbuke ndugu wa Adi. Adi ni qaumu, wa ila Adin akhahum Huda, na kunako Adi tumewatumia ndugu yao Hud, ndugu wao kina saba, hakuwa na udugu nao kidini, bali ni ndugu yao kina saba. Allah anasema wadhkur akha Ad, mkumbuke ndugu wa Adi ambaye ni Hud, idh andhara qaumahu bil ahqaf, pale alipowaonya jamaa zake katika milima, katika miji yenye milima ya mchanga. Ahqaf ni mji wenye milima, milima ya michanga. Idh andhara qaumahu bil ahqaf wa qad khalat an-nudhuru min bayni yadayhi, ilhali huyu ndugu wa Adi ambaye ni Hud walishatangulia waonyaji kabla yake na walikuja waonyaji baada yake. Alisema ndugu wa Ad kuambia watu wake, ubudu Allah, muabuduni Allah. Idh andhara qaumahu bil ahqaf wa qad khalat an-nudhuru min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah, ya kwamba msimwabudie yeyote isipokuwa Allah. Haya maneno akayasema Hud. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amempa habari hii Mtume sallallahu alaihi wasallam na amempa amri hii Rasuli alayhi salatu wassalam, qul ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni Allah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun.
Kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam ayafanye haya, awatangazie watu wake la ilaha illa Allah, kwa kuwa la ilaha illa Allah ndiyo awwalu wajibin ala al-abdi wa akhiruh. Akasema subhana kumwambia Rasuli alayhi salatu wassalam, qul ya ahla alkitab, sema Muhammad, waite waambie enyi Mayahudi na Manasara, ta'alu ila kalimatin sawa, njooni katika neno la sawa, bainana wa bainakum, lililopo baina yetu na baina yenu, alla na'budu illa Allah, ya kwamba tusimwabudu yeyote asiyekuwa Allah. Hili neno ni la sawa na tunalo sisi, kadhalika mnalo nyinyi, nyinyi watu wa Musa mnalo, kadhalika nyinyi watu wa Isa mnalo. Ta'alu ila kalimatin sawa bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, ya kwamba tusimwabudie yeyote asiyekuwa Allah. Wala yattakhidha ba'duna ba'dhan arbaban min duni Allah, na wala baadhi yetu wasiwafanye baadhi nyingine kuwa ni waungu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanamwabudia huyo asiyekuwa Allah. Wala yattakhidha ba'duna ba'dhan arbaba min duni Allah, fa in tawallaw, kama watakengeuka, faqulu shhadu, nyinyi Waislamu waambieni, ishhadu bi anna muslimun, shuhudieni kwamba sisi ni wanyenyekevu, sisi ni watiifu, sisi ni wenye kumpwekesha Allah katika ibada. Ayuha nnas ibadallah, hii ni shahada ya la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kama tulivyosema, ni wajibu kwa Muislamu aifahamu kalima hii kama alivyoielekeza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na kwa uzito wake. Ndiyo maana Rasuli alayhi salatu wassalam kana yatba'u al-mushrikina fi aswaqihim dhil majanna wa dhil majaz wa ukadh. Rasul alayhi salatu wassalam alikuwa kwa umuhimu wa da'wa kulingania la ilaha illa Allah, alikuwa akiwafuatilia washirikina wa Makka katika misimu ya magulio yao, katika gulio la Dhil Majanna na katika gulio la Dhil Majaz na katika gulio la Ukadh, akiwaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Kwa hiyo la ilaha illa Allah miongoni mwa sababu za ufaulu ni kalima hii, ni shahada hii ya la ilaha illa Allah. Na ndiyo maana imekuja hadith katika sahih kutoka kwa Abdullah ibn Amri kwamba Rasul alayhi salatu wassalam amesema qad aflaha man aslama, kwa hakika amefaulu yeyote atakayesilimu akatamka shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo shahada ya la ilaha illa Allah, shahada Muhammadur Rasulullah ni sababu ya kufaulu kwa mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kadhalika la ilaha illa Allah ni kalimatu taqwa, ni neno la uchaji aliposema Allah subhanahu wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha. Allah amewalazimisha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walazimiane na neno la uchamungu. Waalzamahum kalimata taqwa wa kanu ahaqqa biha, wakawa masahaba wana haki zaidi na kalima hiyo kuliko wengine. Wa ahlaha, wakawa ndio watu wake kalima hiyo ya la ilaha illa Allah. Bali ayuha nas ibadallah, la ilaha illa Allah hii shahada itampa manfaa, ni hujja, ni kalimatul hujja, ni neno la kusimamisha hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja hadith ametaja al-Imam Ibn Hibban, wameitaja wengine kutoka kwa Abu Huraira, kutoka kwa Rasul alayhi salatu wassalam, ya kwamba alimlingania ami yake Abu Talibi, akamwambia ya am, qul la ilaha illa Allah kalimatun au kalimatan uhajju laka biha inda Allah, ewe ammi, ewe ami yangu, sema la ilaha illa Allah. Hilo ni neno mimi nitakusimamishia hoja kwalo mbele ya Allah ukilisema. Sema la ilaha illa Allah kalimatan uhaju laka biha inda Allah. Kwa hiyo ni kalimatul hujja. Ayuha nas ibadallah, la ilaha illa Allah kama ilivyokuwa na nguzo zake mbili, an-nafyu wal ithbat, kukanusha na kuthibitisha. Nafyu uluhiyatu li ghairi Allah, nafyu uluhiyati li ghairi Allah, kukataa uungu na ibada ambazo huelekezwa kwa asiyekuwa Allah. Hii ni nguzo yake ya kwanza. Alafu kadhalik ithbatu Ithbatu uluhiyati llah, kuthibitisha uluhiyati llah, uungu wa Allah, na kwamba yeye ndiye aelekezewe ibada. Hizi ni nguzo mbili za la ilaha illa Allah. Ayuha nasu ibadallah, kalima hii ya la ilaha illa Allah ina masharti yake, wameyataja ahlul ilm. Akataja mmoja wao katika beti ya ushairi akasema: ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wa inqiyadin wal qabul laha وزيد ثامنها الكفران منك بما سوى الإله من الأشياء قد ألها. Haya manane ni masharti ya la ilaha illa Allah, wanasema ahlul ilm, na kila sharti lina dalili kutoka katika kitab, kutoka